Ready alikuwa mahali hapa. Amen. So it depends how ready on your side alikugojea. Amen. Yeye tayari alikuwa mahali hapa, maana kutoka mwanzo Mungu anatembeanga na agreement. Anajua ile ambayo tulitamka ni gani. So wakati tulipolisema yeye akalisikia, na anasema sio Mungu wa kugeuka. Alichonena anaambatanisha kile tulionena. So kile ambacho tunafaa kujiuliza, je, alipofika mahali pale uliweza kukua mahali hapo ama alikugojea? Amen. Maana siku ya leo neno ambalo Mungu alikuwa anaweka katika moyo wangu kuanzia siku ya jana ni ya kwamba kila mtu ashike mkono wake, angalie mkono wake. Si mkono hivi. Hiyo ni haja la mkono. Nasema uangalie hivi. Penye unawekanga saa. Penye wewe huwa unaweka saa. Tuseme uko na watch kwa mkono wako. Sio achana na hii. Maana utaweza kutembea na hii. Ni hii ya mkono. Our topic of today, what is your time? Amen. What is your time? Na ndipo maana nimetangulia na kusema yeye alikuwa tayari yuko hapa. Kile ambacho kinaweza ina determine on your own ways. Ni je, yeye alipokuwa ready, wewe ulikuwa tayari? Nilipokuwa ninasoma neno ambalo nitalipeleka kwa ufupi sana, maana lilikuwa linaliingilia kwa uzito mpaka nasema I think hii si ya kanisa, hii ni yangu. Na kama Mungu nataka unipee, si hii ni yangu, sio ya kanisa, maana kuna venye pia mimi inanikata, nipee neno lingine. Lakini nilipolala ni hiyo tu ilikuwa inakuja. Ninapotembea ni hiyo tu inakuja. So nikajua hili ni lako na ni langu. Amen. So linatukata sisi wawili. So unapokatwa pande yako urekebishe. Ninapokatwa pande yangu nirekebishe. Ninaponiinua pande yangu ama lako, ushukuru Mungu na utie bidii. Maana Methali inasema yenye tulikuwa tunaulizana nyumbani, tembo ulitia maji, inasemanga aje? Nimejibu. Mgema akisifiwa, tembo ulitia nini? So kama itakunini pande yako, usije ukatia maji useme hey, sasa uanze kuregeza kamba. Basi ni neno ambalo tunalisikianga, na neno hili sana sana linasomangwa wakati watu wako katika matanga. Mtu anapozikwa sana sana ndio unasikianga hili neno. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Ecclesiastes chapter 3. Na nitawatenganisha nyinyi wawili. Mmoja atakuja karibu na mchungaji, ama aende pale kwa Kristo achukue video, Kristo akuje hapo. Fungua kwanza, ni wewe unatusomea bubu. Ecclesiastes. Najua mko na Bible. Thank you very much. I see you can you have carried your Bibles. Ile ambayo ilikuwa hapa ilienda wapi? Pia simu iko na Bible. Na ninatumia kwa kwanza hii simu. Chapter 3 ndio Beatrice ameshafika. Na mtu amefika hapo? Anisomee. Verse 1. Hili neno sana sana tunalisikianga katika matanga sana sana, wakati mtu anapozikwa wengi wanatumianga hilo neno, lakini lilipokuwa linanikujia lilikuwa linanikujia na utofauti sana. Kuna mtu amefika?
Imefika.
Nisomee tafadhali.
Ecclesiastes 3:1. It says, "Everything has its own time, and there is a specific time for every activity under heaven."
Amen. Niishie tu hapo. Kila kitu kenye kinatendeka, kila kitu kenye hutendeka, Mwenyezi Mungu alipokiweka kiko na wakati wake. Na ndipo umesikia nimetangulia na kusema saa yako ni saa ngapi, ama what is your time? Maana mbele ya Mwenyezi Mungu alikuwa ananifunza na kuniambia huku chini ya jua yeye amekuwa ameweka time na majira ya kila kitu. Na inapokuwa majira yake ya kila kitu ambao ukiendelea utasoma hapo utayaelewa, sisi hatusomi maana yetu haiko sana sana hapo. Yetu inataka Mungu alikuwa anapo nihudumia ananiuliza, je, pande yetu Mungu anapo set time, maana tunanakili maandiko yake na kusema ya kwamba the time of God is the best. Na wakati wa Mungu unapofika kila kitu itakuwa sawa. Na tunainakili na tunainakili vizuri sana na tunasimama nayo. Lakini pande yetu, saa yetu iko aje mbele ya Bwana? Maana kama kuna wakati wa kila kitu katika chini ya jua, hata mimi mwenyewe nikiwa wake ninafaa kujua saa yangu kwake inasema aje, ili ziweze kuambatana na hilo neno na majira ambayo ninaishi. Wakati unapookolewa, neno linasema unapoenda kuhubiri neno huko nje, unasikianga unapohubiria watu, unasikia mwingine anakuambia time ya God ikifika nitaokoka. Si kweli? Lakini ukirudi kwa neno la Bwana linasema neno la Mungu kuokoka ni wakati umesikia hilo neno. Immediately wakati you hear the word of God, that is your time. So unapata wakati huyu amesema wakati wa Mungu unapofika, yeye wakati neno lilifika katika masikio yetu, hiyo ndio ilikuwa wakati wa Mungu. Lakini saa yako ikakuwa haiambatani na ya Mungu. Haukutambua wakati Mungu anapoongea, haukutambua wakati Mungu alipokutembelea, hatukutambua majira. Ndipo maana tunafanya vitu kinyume na majira ya Mwenyezi Mungu, maana tumechelewa kwa muda. Saa zetu hazialign na saa ya Mwenyezi Mungu. So tutakuwa tukinakili maandiko ili hali God ashapita. For example, tunaposema tunafika katika ibada saa 2 ama saa 3 ama saa 4, uchelewe na some minutes ama some hours ya Mungu saa ilifika, lakini je, what is your time on your side? Ulipookoka, tunapomtumikia Mwenyezi Mungu, kuna kila kitu unasema time ambayo nilikuwa shule nilikuwa nafanya hivi, time ambayo nilikuwa mtoto nilikuwa nikifanya hivi na hivi, time ambayo nilikuwa kwa Mwenyezi Mungu unaisema nilikuwa nafanya nini. Hiyo time Mungu aliachilia already, and that's why we are here, me and you, na wengine ambao aliweza kuumba. But unapata kwa sababu ya kutojua time on their side, majira wakati wao. Maana neno linasema utumikie Mungu ingali uko kwa ujana wako, si ndio? Tutasoma hapo ili tuweze kujua the failure we are failing tukiwa bado tuko young. Neno linasema tumtumikie Mungu maana kuna kuja usiku. Haujui usiku huu utakuwa aje. Inaweza kuwa sio wa giza at night, inaweza kuwa ni ugiza ambayo hauielewi venye itakuwa. Lakini Mungu anasema mtumikie ingali mchana, maana usiku waja. Usiangalie usiku wa physical, ule unajua at night. Na unajua at night I cannot serve the Lord, siwezi tembea huku nikianza kuhubiri, maana hakuna watu utaweza kuhubiria, si ndio? Live along the kesha, you cannot go kule kwa street usiku, utashikwa hata na nini, maana haifai, si ni kweli? Lakini mchana hakuna mtu atakushika. Basi unakosa kujua ya kwamba time ambayo Mungu amesema ya kwamba ni wakati huu, hii ndiyo saa yangu, alipoiachilia majira yake wakati na akainakili katika hapo Beatrice ametusomea, Imenakiliwa yote pande yake vile anavyofanya kazi. Lakini pande yako, time yako unapoiangalia utairekodi aje useme Mungu, time ambayo ulinipa nikiwa igali kijana, hii na hii ndio niliweza kuifanya. Time ulionipea Bwana, wakati Mungu uliniokoa na nikasikia sauti yako, kutoka hapo niliweza kufanya hivi na hivi. Maana tunapata majira mengi juu ya kuchelewa na majira na time ya Mungu, tuna fail katika pande mingi, si only katika pande ya wokovu. Mungu alikuwa ananionyesha mpaka pande ya relationship, even in our own families, even relationship yako katika ujana wako, katika relationship ya mpaka time ya pale kazini, unapata we are failing. How tuna fail aje? Wacha niingie katika ujana. Biblia inasema ukiwa kijana, unapofikia time yako usitende dhambi. Biblia inasema unaposikia mwili umekuwa joto, Biblia inatukanya tusitende dhambi. Ni kweli? Inasema nenda na uweze kuoa ama kuoleka. But unapofika time ambayo ni yetu sisi, tunapoangalia juu ya kutopimana na time ya Mwenyezi Mungu, unapata haukuangalia time yenye Mungu ameweka hiyo ambayo ili uweze kuambatanisha na kulingana na time ya Mungu. Unapata ya Mungu ilipokuja na ikakuwa ndiyo hiyo na majira ndiyo hayo, ukamiss na ukaweza kuona wewe ukaongeza time yako, uka adjust time yako. So ukapata ya kwamba umetenda dhambi ile majira ulikuwa unafaa kuoa ama kuoleka, ukajipata umejikoa. Kwa sababu gani? Biblia inasema iliachilia kila kitu na wakati wake. Lakini juu ya sisi kutoangalia ili time yetu na majira ya wakati huo ziambatane na Mungu, ukapata ya kwamba kuna pale tunatoa na tunakosa. Na hapo ndipo wanasema, na ndipo nilikuwa ninakuja kuingiana na neno la mchungaji ambao anatufunza last Sunday kuhusu the discernment spirit. Maana time ya God lazima iambatane na discernment spirit. Amen. Unapata hata wakati tumeolewa, wale tumeolewa, wale tumeoa, unakuta ya kwamba ulikubali na ukasema time yangu imefika ya kuolewa, niko majira haya, niko katika ndoa. Lakini unapata kunazo vitu unafanya ambazo haziambatani na yale majira ya ndoa na time yenye uko kwa ndoa. Unapata kunazo vitu ambazo ni za huko nje, majira ya nje, majira ambayo ni ya huko. Kuna vituko na visanga ambazo zimejaa katika mind na simu ambazo majira ambayo niko katika ndoa hainiruhusu. So unapata time ya God ya kubariki hiyo ndoa na discernment spirit uweze kudesign. Udesign ya kwamba ninapokuwa mahali hapa sasa, kile kitu anapofaa kwa majira haya niko katika ndoa, ni kulimia ndoa yangu, ni kulinda familia yangu na watoto wangu. Lakini the minute umeweza kumiss hayo, maana majira yako haiambatani na ile ya Mungu. The spirit of discernment is no longer in us. So unapata ninachelewa, nafanya kinyume na yale ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Maana time yako, time yangu hai align na za Mungu. Always nitakuwa niko nyuma. Lakini the minute nitaalign na nijue ya kwamba nimegundua time yangu ya kuolewa imefika na nimeolewa, niko kwa ndoa, majira haya nafaa kufanya nini nikiwa kwa ndoa? X tu mambo zingine, cancel mambo zingine, na uweze kufocus na yale kuyalimia. Hapo ndipo utaweza kupata una align time yako na ya Mwenyezi Mungu. Tukuje katika kazi, unapata hata kazi time ya Mwenyezi Mungu anaweza kupatia kazi, lakini time lazima ukae ukijua. Saa zingine tunasema neema ya pahali pale niliko kazi imeisha, lakini maybe mbele ya Mwenyezi Mungu haijaisha. Maana Mungu anaposema kazi yako imeisha hapa, lazima afungue mahali pengine. Hawezi kustopisha hapa urudi kwa nyumba usumbuke.
Mungu halipi hivyo, si ni kweli? Anafunga hii mlango na anafungua mlango ingine. Amen. Anapofunga mlango na kufungua ingine, ni lazima ujue, maana saa zingine we do the mistake ya challenges ambazo tunafanya mahali penye tunafanya kazi na kusema neema imeisha. Challenges katika mambo yote in life lazima zikue. So lazima tutofautishe challenges na time ya Mungu. Unapata juu ya ile hasira ya kuangalia, unakosa kukosa kwa kufahamu, unakasirika, unasema neema yangu imeisha ya kufanyishana kazi na huyu mtu. Unaacha kazi, unarudi nyumbani. Tunaanza kutoka hapo, God nikumbuke, nikumbuke. Kwanza anatuacha mahali pale tusumbuke. Kwa sababu gani? Hatukuweza kuelewa hizi ni challenges. Hizi ni challenges katika kazi uliacha na ukasema neema imeisha, naye hakuwa neema. Haikuwa neema, ilikuwa imeisha mahali pale. Usipotia bidii, amen. Biblia inanakili kila mmoja, nikuje kwa pande ya youth. Ilikuwa inanakili kila mmoja time ambao nilikuwa kijana, nilikuwa nafanya nini mbele ya Mwenyezi Mungu. Time yako bobo, what is your time before God? Sarah na Karen na Steven, time yako before God, maana hatujazeeka, in fact we are still youth. Kama hujafikisha 35, si ni kweli? Ama 40, wacha tuseme eti 40. Ukifikia Mwenyezi, hata sio 40, 50, maana tunaweza kimbia, tunaweza rukia Bwana, si ndio? Si tunaweza ruka? Nilikuwa naona tukiwa crusade wakati wimbo iliimbwa, Yesu ananga andola ambukola. Unakumbuka hiyo wimbo? Niliona watu wameruka. Tunajifunza hiyo wimbo. Nilishikia hapo, nasema wameturusha mbali sana. Yesu aliniita ananga, andola akanichukua, akaniokota, ambukola akanichukua. Amen. Amen. Basi time yako ulipokuwa mwanarika ulikuwa unafanya nini? Useme when I was young, nikiwa kanisani nilikuwa nafanya hili na hili. Biblia inaniambia ya kwamba ukiwa mwanarika, sisi tukiwa ni ujue, nataka tusome ili uweze kujua kuna kitu unafanya iwe katika nyumba ya Bwana because of you not looking at your time before God. Twende katika Biblia zetu, katika in the book of Psalms, ndio uweze kujua unapokaa chini kuna njaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbele ya hekalu la Mwenyezi Mungu kuna njaa. Kuna kazi unayofaa kufanya, lakini juu haujajua time yako ili uweze kuialign na ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana the failures zimejaa katika hekalu la Mwenyezi Mungu. Nisema hili neno ni langu na ni lako. Psalms 144. Psalms 144. Verse 12, nisomee nisikie maana hiyo. Psalms 144.
May our sons be left.
Nisomee na tafadhali na kupea wireless. Maana hiyo ni ya yenu youth. Amen. Usikie mahali ambapo ushike vizuri ujue maana imeweka kila mtu mahali yako.
Psalms 44 verse 2.
144.
144 verse 12. May our sons be left full grown, young plants. May our daughter be like stained columns that abound the corners of our place.
Naomba mtu ako na nini nyingine nisomee kwa hiyo nini. Patia Sera pale nisomee version nyingine.
Nasoma.
Haya, endelea.
May our sons in their youth be like plants full grown, our daughters like corner pillars cut for the structure of a palace.
Hebu endelea hiyo.
May our garden be full, providing all manner of store. May our sheep bring forth thousands.
Hivyo hivyo. Imeguza sons
Daughters.
and
Daughters.
Sasa pastor, unaweza nisamea hiyo yako pia? Naomba.
Then our sons in their youth will be like well-nurtured plants, and our daughters will be like pillars carved to adorn a palace. Our barns will be filled with every kind of provision.
Yaani vijana wanaweza, wanakuanga na uwezo. They are capable. Si unaona siku ya maandamano what they did? Hata kujifanya uonange news. Sema unajua. Hata maybe ulikuwa katika hiyo maandamano. Vijana nawe wanaitwa ma-Gen Z, si ndio? Yeah, maana wako na nguvu. They can do anything. Saa ile pastor anakuja ameweka, saa hizi pastor naona ameweka mpaka scarf. Lakini nikiangalia kuna wengine naona mpaka kale na kona t-shirt. Asikii hiyo baridi, wacha hii ya bobo koti ya kujiekelea. Hiyo tu najua tu ni ya kujiekelea, najua kwa nini amevaa hiyo. I know, na hata jua ikiwaka najua hata tolea hapa, so I know why. Amen. Amen. Sasa unapata ile nguvu vijana tuko nao ni nguvu ambayo inafaa, Mungu anaisema tunafaa kufanya mambo ambayo ni makubwa ndani ya hekalu yake, si huko nje. Don't miss your time. Usikose, usitofautishe majira kwa kanisa. Na inasema wasichana ni kama, yani ni vitu the pillars, wanafaa kuleta urembo. Pahali nilikuwa nikielewa nikistadi naona ni wanafaa kuleta maurembo katika nyumba ya wanarembesha hekalu la Mwenyezi Mungu. Ninapoongea kuhusu wasichana naongea mpaka young mothers. Unafaa kuleta urembo katika hekalu la Mungu. Unafaa kukaa ukijua Ruth, hii maua ilipanguzwa lini? Ama mahali pa kioo ilifanyiwa kazi lini? Karen anafaa kujua hii kiti nimekalia, je, ilipanguzwa na nani? Steven the same. Kila mtu ako na part yake, maana imenakiliwa. Na hiyo ni time ya Mungu anasema katika time ya your youth, hii ndio unafaa kujua. But kwa sababu you did not know your time, haukuangalia time vizuri. That's why unakuja time yako aiarana ya Mungu, unakuja saa 5, saa 6. Saa hiyo watu wameshakaa. Utakuja mahubiri inapoendelea uanze kuambia Chris, hebu songa kwanza, sikuwa nimepanguza mahali hapa. Huwezi, si ni kweli? Hatuwezi sema wacha tupanguze madhabahu, hauwezi hiyo saa, maana already the service imeanza. So tunapata kuna failure mingi, maana time yetu tumeshindwa na kuiangalia ili ziambatane na ya Mwenyezi Mungu. Unapata ya kwamba time ya kusabu Mwenyezi Mungu, time nilipokuwa nimeokoka nilitumikia Mwenyezi Mungu. Hiyo time unasema uliokoka ulitumikia Mwenyezi Mungu, ulimtumikia na njia gani? Maana kukuja on Sunday sio jinsi ya kumtumikia. Hiyo ni tuunganike ili tuweze kutiana nguvu. Amen. Tunapokuwa time yenye niliokolewa, hii kukuja on Sunday ni part, but ulitumikia Mwenyezi Mungu aje? Tunapoona mchungaji anapokuja katika midweek service, maybe una mistake na kusema ya kwamba pastor anakuanga na time, pastor hakuangi na time. Ni vile aliangalia time yake na time ya Mungu, Mungu time yake na yake ambayo Mungu amemuokoa, akaweza kujua ni majira yangu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Maana aliacha kazi. Na tujiulize, je, mimi pahali niko, maana wewe unanijua Mungu, ni time yangu ya kukutumikia inaendanisha na time yako. Time yangu ya kukutumikia, je, inaendanisha na time yako? Maana tunaweza, ndio unaona mpaka saa hizi tunakuwa na that mistake ambayo iko na kila mmoja, not only hapa kanisani. Tukiweza kugundua time yetu na kuiangalia vizuri time ambayo Mungu uliniokoa, tutatoka katika ile kitu ya kusema pastor wetu alisema on Sunday tukuje mapema, pastor wetu alisema on Sunday, ama kiongozi wetu alisema hivi na hivi. Hiyo tutaondoa kabisa.
Our leader alisema hivi na hivi. Utaweza kujua time yangu ya kuokoka, time yangu ambayo Mungu amenipa majira haya, inasema nafaa kwenda kanisani mapema. Inasema, so unaondoa jina kiongozi, unatoa jina pastor, maana sio yeye walikuita, uliitwa na Mwenyezi Mungu. Patanisho lako na mwito wako ulikuwa wako na God. Amen. So ni lazima ujue time yangu ambayo ninafaa kutumikia wangu majira kama haya, nafaa kuwa ninatoka. Bobo asubuhi na mapema, unafanyanga nini on Sunday? Tunaenda na line. Ninarudi kwa Karen, Sarah, the same. Bobo asubuhi, thank God ulikaa mbele on Sunday. Na usiangalie tu ya leo, the previous, na nitauliza mama. Ili niweze kujua, je, ni yeye anaweza kuwa majira yake anakuharibia, maana lazima umtii, si ni kweli? Unafanyanga nini on Sunday? Hakuna. Amen. Thank you for being honest. Karen, Sundays unafanyanga nini? Thank you for being honest. Sarah, Sundays unafanyanga kazi gani?
Nyumba.
Nyumba. Kutoka saa ngapi mpaka saa ngapi?
Italingana yenye umeachiwa. Italingana na yenye umeachiwa.
Italingana na time yako. Sema hivyo. Tafadhali futa. Si ni kweli? Sitalingana na time yake yenye yeye ameamuka. Ni kweli ama sio kweli? Maana hakuna mzazi anaweza achia mtoto kitu saa 6 ya usiku. Si ni kweli? Beatrice, ushaiachia keti saa 6 ya usiku. So everybody, kama unafanyanga unasema Bobo umesema hakuna kazi, in fact hata uoshangi nyumba. Karen the same. Sarah amesema ni nyumba na ni nyumba peke yake. And I know they don't have 10 rooms. Hata kama sijaienda kwao. I know hawako na room 10, kwa hivyo ninajua hawana ile nyumba. Na akiamua, kwa sababu anajua time yangu na God nafaa kufanya aje, majira haya nafaa kutumikia Mwenyezi Mungu. So time yangu nafaa kuamka at this time, at this time nitakuwa nimemaliza hii niweze kwenda. So can you see time yako Bobo inaendanisha na ya Mwenyezi Mungu? Karen, time yako, what is your time ya kuserve Mwenyezi Mungu? Inaenda majira, maana ni sana nafaa kwenda kumtumikia Mungu. Niliona umejifunga ashari, utakuja kuwasha watu already wako ndani, waanze kuambia toka hapa, toka hapa, unafaa kukaa nyuma. But ulifaa kukuja mbele ili akiingia umwambie. Si ni kweli? You see the way tuna miss majira Bobo. Unakuja ilhali kwa sababu sisi tujajua majira yetu. Mchungaji alisema hakuna praise team. Amen. Wana praise team mkono juu. Nikiwa mmoja nimeinua yangu kwanza kwa madhabahu. Beatrice, inua tu na nguvu kabisa nikuone. Thank you. Ilisemekana tulikuwa tunafika saa ngapi? Mimi najua pastor alisema by saa 3 pango penye nilisikia. Maana mimi ni wa praise team. Saa 3 tunafaa kukua hapa. Ni kweli? Maybe tuseme umechelewa kidogo na tukaongea na watu kama umechelewa kidogo 15 minutes hapo. Na haifai kukua every Sunday. Maybe unaweza chelewa, hii apology inajulikana. Naonanga kama tuko meeting business, thank you kwa shule. Unapokosa kwenda shule ama unapochelewa, unasemanga tu hata nikienda saa 6 I don't care, saa 7 as long as I'm a teacher. Unaendanga hivyo? Unafanyanga aje?
You ask for permission.
Oh. Tunauliza permission. Sarah, unaposikia shule unafaa kwenda nini? Masaa fulani, unafanyanga aje unapochelewa? Permission. Kwa sababu unajua without permission unaweza leta noma, si ni kweli? Bobo si the same na wengine wengi, si ni kweli? Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu, time yako ya kumtumikia na majira yako ya kumtumikia inapokosa kualign na ya Mwenyezi Mungu, itakuja kutupata kama wale wanawake 5 waliokosa kujua majira na time, wakakosa kufahamu hizi taa tunafaa kuziweka mafuta isustain usiku mzima. Majira haya ya usiku tutaenda kutafuta wapi? Hatujui. But walipo miss hiyo, walipoishiwa wakatoka kutafuta, naye Bwana Mungu akaingia na kuchukua wale waliokuwa tayari, na wakaweza kufanya nini?
Kufunga mlango na ikakuwa ya kwamba nyinyi mkae nje. Unapo miss time yako, tunapo miss, wacha niache kuweka unapo, tunapo miss time ambayo Mungu ametuokoa na kile tunapofaa kufanya mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndio unapata ya kwamba breakthrough zinakuwa ngumu kupenya. Unakuwa ni ngumu kupenya katika, kwa sababu Mungu anasema njoo, when seek me early. I love those who love me, and those who seek me early shall find me. Mungu tulinena tukasema tutakuwa tunaingia katika hekalu lake. Already ako hapo. But were you ready? Mwanasiasa anapoingia akute ya kwamba ati Ruto ama Sonko wale mumenitajia na mdogo wake ndio anakuja ampate, hiyo amewekwa karamu. Si ni kweli? Semeni yes, maana it is true. Si Beatrice amesema anawatumanga apology, maana anajua asipofanya hivyo karamu anawekwa. Na hata anza kusema I wait, time ya God the best. Mungu atanibariki, na hawezi sema kwa sababu anajua mistake itakuwa pande yake. Si ni kweli? Basi tujue ya kwamba ni pande gani una fail. What is your time? What is your time before God? Majira yako yanaambatana yale yanafaa kutumikiwa Mwenyezi Mungu. Youth tumesikia wakati tunakaa chini, njaa imejaa katika nyumba ya Mungu, njaa imejaa katika hekalu ya Mwenyezi Mungu. Maana watu wale wanafaa kubeba speaker ni sisi, lakini we are there sleeping. Na sisi ndio strong. Imagine pastor amebeba speaker upate sijasema ati apate mguu nini, hapana. But because of the age upate ya kwamba ile nguvu unaweza inua speaker sio yenye anaweza inua, ile anaweza inua sio yenye anaweza inua. True or false? So unapata anainua speaker ukiwa huko unangorota. Na majira yako inakwambia katika nyumba ya Mungu you are the pillar. Unaendanisha na hiyo majira ya the pillar in the house of God. Time ni kweli, tunaendanisha kweli? Ruth, tunaendanisha kweli? Time ya kutumikia Mwenyezi Mungu, ninakuwa wapi hiyo Thursday? Ruth, unakuwa wapi Thursday? Inaweza kuwa wengine wameandikwa. Kila mtu anajifahamu on side yake. Kila mtu anajielewa na upande wake. Ole wetu kama tunakaa chini, kama unajua unaweza create but you are not creating, tutapatwa kama hawa wanawake ambao ni wajinga. Biblia inasema wale wanawake
The foolish women.
Basi, kwa nini mtaki kusema hapo kwa foolish? Mimi sijawaita. Kuna mtu nimepoint nikasema hapana, ati yeye you are no. But tunafaa tujijue, kila mtu ajipime. Hii ratili inapima kila mmoja. Kila mtu aweke ratili, vile unaonanga ratili inapima nyama, ujue Yesu yuko ng'ambo hii ya ratili na mimi niko hapa. Je, zina weigh same ama pande moja inaanguka? Ikianguka pande moja inakwambia a fail, you have failed. Tafadhali wacha turekebishe. Kama kuna pande imekuangukia na unajua ya kwamba I have done a mistake, sijajielewa mimi ni nani. Wewe unafaa kukua maua. Wanawake ni maua katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kazi yao ni kurembesha, kazi yao ni kufua, ku make sure madhabahu ya Bwana iko in order. Na ninaposema tuiangalie, already you know madhabahu is not in order. Sijasema hapa hapako, nasema pande ya usafi. Tukitoka hapa uweze kukuja mahali pale na uangalie hizi vitambaa, je, ziko aje, ndio tujue tuna fail pande gani. Na ni lazima, sio lazima uambie mchungaji, unaweza approach one of you na useme, maana unaendanisha na discernment spirit. Unajua ya kwamba niliona pahali fulani hapaendi sawa. Una approach kiongozi, kuna kiongozi wa youth. Kama kuna kitu unajua pande ya youth sioni inaenda sawa na ama kuna kitu Mungu amekunenea. Sisi kama wanarika on Sunday tunafaa kukua, tuambie pastor, sisi ndio tunafaa kukua kwa madhabahu. Una approach your leader na your leader anasema yes, tunaweza. So mnaambia pastor on Sunday, kulingana na vile moto uko wa Roho Mtakatifu, tuachie madhabahu on Sunday. But unapata because time yetu hatuifahamu, kumenyamaza kabisa. Kumenyamaza kabisa. Tuna approach mwezi wa 8. Tuna approach mwezi wa 8 ambao si ni kweli? Next month ni ya youth. Na nisikia mpaka Ruth uko ndani hapo. Tafadhali usikose kukuja. Msikose kukuja.
Hiyo siku hakuna tunaomba magonjwa yote tumeikemea katika jina la Yesu. Safari zisizo za sababu hata ambazo si important journey tumezikataa. Ili Sunday muweze kukuja. Hakutakuwa na baridi ambayo utagonjeka homa, tumekataa katika jina la Yesu. Maana next month ni yenu, ili muonyeshane kile Mungu anaposema hapa, you katika ujana wako uweze kutuambia ni nini hiki unaweza kufanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Isikuwe tu ni kuinua mawe huko nje, isikuwe ni kusema tu one term ama two term, isikuwe ni mambo hapana. Tunataka kusikia milele na milele aishi, maana Yesu sio wa two term na sio wa one term, yeye ni wa forever and ever. Amen. Tuweze kujua majira yetu, tuweze kujifahamu time ambayo tunaweza kuishi katika hii under the sun. Men pia nilipokuwa nikisoma niliona men wamewekwa kama post. Wao ndio wanaweka mikakati line katika utaratibu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hata manyumbani kwetu men tunajua they are the head of the family, si ni kweli? So even katika hekalu la Bwana wanahesabika kama post. Hakuna kitu inaweza enda vibaya men when they are there. They are there waweze kuarrange vitu vizuri. Wanakaa chini wanasema hapa tunafaa kufanya hivi na hivi. But because men wameshindwa, men wamekosa kujua time yao, men wengine wajifahamu misingi, hawaelewi majira, wako kule nje wanafanya mambo ambayo haiendanishi na ile ambayo Mungu aliweza kuachilia chini ya jua. Maana Mungu aliposema under the sun, also me and you will live under the sun. So tunakauntiwa hapo ndani. So lazima tuendanishe kulingana na vile majira yake inasema. Unapata ndoa mingi zinavunjika kwa sababu ya majira ambayo unafanya, time yenye unafanya ukiwa kule ndoa inakuja inagonga ukuta. Unapata ndoa mingi na break up mingi za ndoa ni kwa sababu one of you anafanya mambo ambayo sio majira, sio majira ya hiyo wakati. Majira ambayo tuko nayo, unafaa kukua kwa ndoa, unachunga familia, lakini here comes the woman, ako huko nje, saa hiyo ndio anajua all the guys. Here comes the calls ambayo the hidden call ambayo ikipigwa hapa naenda kuchukulia Josna, siwezi ichukulia hapo, ama naweka flight mode. Unapata ya kwamba majira ambayo break up mingi za marriage, unapata mzee alienda akona huko nje. Kwa sababu gani? Anakibishana na mambo ambayo sio majira yake. Majira ambayo anafaa kukua ni akilinda nyumba na watoto wake. But where is that man? That man is outside there chasing the wind. Amen. So unapata ndoa imefika mwisho juu ya vitu ulikosa kujifahamu majira ambayo unaishi ni gani, time ambayo unaishi ni gani, ili ziambatane na ya Mwenyezi Mungu. Ili tunapoenda na kusema ya kwamba time ya God, time of God is the best. It is true, it is the best, maana on your side. Mungu anaposema time yangu ndio mzuri, alipoandika katika hilo neno lake, alipokuja hapa saa 2, time yake ilikuwa the best. But unapokuja hapa saa ikiwa imechelewa, je, ninaweza kusema ya kwamba nilikuja saa 6, nimekuja saa 5, naweza sema time ya God ndio best? Hapo ndio unapata ya kwamba mpaka kupenya ni ngumu. Hapo ndio wimbo wa usinipite Mwokozi itairudiwa mara 20. Maana already alipita. So utafanya turudie turudie, usinipite Mwokozi. Alitangulia, alienda. Unapozuru wengine, aliwazuru kitambo na akaenda. Anaenda another majira ingine ya maybe ni kubariki, anabariki, maana ni Mungu wa utaratibu. Amen. Hatuwezi kuwa tunamwambia Mungu to cleanse from morning up to nini. Anakishafanya kukuja cleansing, anaenda next. Anaenda next. Amen. Wacha tuweze kujijua, wacha tuweze kujua time yetu. Always unapotembea kuanzia leo hivi, wacha tujue what is your time. Na tafadhali ziendanishe na discernment spirit, maana kama hazitalingana itakuwa ni in vain. Maana Roho Mtakatifu ambao ndio tuliachiwa kama msaidizi ndio ataweza kukujulisha leo unafaa kwenda kutumikia Mungu katika hii Category. Leo unafaa kuingia kwa Mungu mapema na ufanye hivi. Huyo ni roho. Lakini kama hauongozwi na roho, hatuongozwi na roho, ni sisi tunajiongoza. Ndio utapata time itanipata tu kama nimelala. Time itanipata tu hata nikiwa kanisani ninalala. Time itanipata hata nikiwa kanisani si concentrate na mahubiri, kwa sababu sijaweza kukua na roho ambayo anaweza kuconnect na ule roho ambao anahubiriwa at that time. Know your time. I know my time. Jua pia na wewe time yako, jua majira yako mbele ya Mwenyezi Mungu, ili tusije tukapatwa tunachelewa na wakati mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukamtumikie Mungu. Ukijua time yako, nijue time yangu, nijue majira, ujue majira, hili kanisa litakuwa linawaka moto. Sijasema kila mtu akuje na kiberiti, hapana. Maana ninapofika mapema, Chris afike, Beatrice afike, Pastor afike, Serana na wale wengine wafike, na tuangushe maombi hapa. Huyo sio moto, hiyo ni moto inawakishwa katika hiyo kanisa. When there are two or three are gathered. But saa hizi hata Thursday tunasema where two or three, na tunasoma hiyo maandiko. And if at all we have left pastor alone. Na utasoma hiyo mstari kweli? Where two or three. Yes, anaweza omba binafsi, maana Mungu anasikia, si ni kweli? But kama unajua ya kwamba yenyewe niko na time, naweza enda. Wengine wameajiriwa hawezi toka, au inakubalika. Lakini nao wanakuja kushikiwa kwa another chapter, si ni kweli? So ujue ya kwamba kama business sijampata hapa maybe on Thursday, on Sunday nikiingia nafaa kupata business, si ni kweli? Karen, mambo? Sasa niache kukuuliza hiyo swali. Amen. Hapa kutapatikana moto wa madhabahu unawaka, kwa sababu mimi na wewe tutakuwa tumejazwa na Roho. Mimi na wewe tumetambua who are we? Who are we? Na tunapotambua, tunafika hapa asubuhi na mapema, tunaomba, tunaombea watu, maana kuna watu wamefungwa huko nje. Mambo mengine hayaendi sawa kwa sababu hauombi. Tulikuwa tunaulizana na mama mwingine pale kazini, na je, tunapofika mbinguni uambiwe so and so alifungwa korokoroni kwa sababu yako, hukuomba ili aweze kufunguliwa? Maana wakiwa pale wamekuwa hawawezi jiombea. Ni kama mtu akiwa katika ICU anaweza jiombea, anarely na relatives wamuombee, si ni kweli? So uweze kuambiwa wewe Ruth, do you know this person was in ICU, alikufa kwa ajili yako. Maombi tu ya 1 second ilikufaa uweze kutuma na huyo mtu aweze kuamuka. Na ndipo mwimbaji akaimba akasema, najua kwa maombi yako mimi nitasimama tena, ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mwenzako atasimama. Ujue kwa maombi yako kazi ya mwenzako inaweza simama. Ujue kwa maombi yako hii mambo ambayo inaendelea saa hizi, unajua mpaka makesha kanisani zingine zimesimamishwa kwa sababu kuna mambo mengi inaendelea ya raping. Hii Kamunyonge huwezi enda, uchelewe hivi saa moja, raping zimeandikwa mingi sana. Kumekuwa kubaya, kudungwa na visu. Utume mtoto tu ufanye mistake. Bebo, naongea uongo? Pande hii Kamunyonge raping, hakujakosa wanawake zaidi ya watano raping. Kuchelewa si kwa nyumba, kuchelewa. So hizo vitu zitasimamishwa na akina nani? Si ni sisi? Kabla tuombe na tuwapeane katika mikono ya serikali. Nao wakienda kufanya hiyo jambo wapatane na ule mkono ambao unafaa wa kuwasimamisha. Si ni kweli? But how can they stop when I don't know my time? Sijui majira, you don't know your time. Amen? Know your time. What is your time?